Hello, karibu tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni, tafadhali sana nakuomba uweze kusubscribe katika hii channel, utapata mambo mazuri mengi sana. Na leo tutaangazia tabia ambazo watu wengi sana wamekuwa wakizipuuza, hata mimi nilikuwa nazipuuzia sana, naona vitu vidogo vidogo hivi sijali sana. Lakini tabia ambazo tunapaswa kuziacha, mimi pia nimeziacha na sizifanyi kabisa kwa sababu nataka ni focus na maisha yangu, nataka ni focus kutafuta pesa. Naamini na wewe pia upo hivyo na unaweza kuziacha na wewe hizi tabia ili tuweze kutunza fedha, ili tuweze kupata nguvu ya kutafuta pesa na tufikie malengo yetu ya kifedha. Tabia ya kwanza ni kujilinganisha au kujifananisha na mtu mwingine. Hakikisha sana hii tabia unafanya juu chini unaiacha. Kuna wakati unajikuta sana unajilinganisha na mtu, unafikiria unataka kuwa kama yeye yani. Tena mara nyingi sana tumejilinganisha na watu ambao wako juu. Sasa kama mtu yuko juu, kumbuka tu mafanikio yoyote yale ni ngazi, ni steps mpaka uweze kufikia ngazi ya juu kabisa. Kwa hiyo usiangalie kule juu, usiangalie juu kabisa ukasahau wewe unaanzia hapa chini. Ni lazima uangalie steps za chini unavyopanda mpaka unafikia juu. Epuka sana kuangalia mafanikio yako kwa mbali, kwa kule juu utaogopa, utaanza kujifananisha na mtu mwingine, utajiforce kufanya vitu ambavyo huviwezi, utajiforce kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu kwako. Epuka kujilinganisha, kujifananisha na mtu mwingine. Wewe unaweza ukaanzia chini ukaenda taratibu mpaka ukafika huko juu kabisa na unapopataka. Kwa hiyo hakikisha unajitambua, hakikisha unajielewa wewe ni nani na unataka nini. Kutokujiandaa, usipende kujishtukiza shtukiza kwenye vitu. Unajijua kabisa wewe umepanga nyumba, unajijua kabisa kuna bills ambao unatakiwa ulipe. Hakikisha unafanya maandalizi kabla. Kama unadaiwa kodi na unajua kabisa hapa natakiwa nilipe miezi 6, hakikisha ndani ya miezi 6 unajiandaa kuandaa kodi ya watu ya miezi 6. Au una bills ambazo unatakiwa uzilipe, hakikisha unajiandaa. Usipende kujishtukiza, utajikuta huna hela na unatakiwa ufanye hilo jambo. Kutokujilipa kwanza. Watu wengi sana tunatafuta pesa kwa bidii sana, lakini unasema ngoja nimeshapata hii hela, ngoja ni solve vitu vyote, afu ile inayobaki nitaiweka sasa. My dear, hautabakiwa na kitu. Hakikisha unafanya biashara, umeajiriwa, umepata ile pesa, jilipe kwanza, save kwanza ya kwako, toa kwanza ya kwako pembeni, alafu hii nyingine split kwenye hizo bills ambazo zinatakiwa kulipwa. Zitawanye huko, lipia hizo bills. Unajua kabisa pesa ambayo ni mimi natakiwa niwe nayo nimeshajilipa, umeshaiweka pembeni. Hakikisha unafanya hivyo ili uweze kuona mafanikio, uweze kuiona pesa yako na uweze kufurahia pesa yako vizuri kabisa. Kupoteza muda. Hata mimi nilikuwa napoteza muda sana, nilikuwa ni mpenzi wa movies. Yaani naweza nikaangalia series nikaamka hata usiku wa manane, naendelezea tu kama nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Au nilikuwa na peruzi sana mtandaoni. Hata kuna watu ambao wana tabia hiyo. Unaperuzi muda unaenda tu, lakini hiyo tabia ni ya kuiacha sana sana sana, ni ya kuiacha. Kwanza unaamka unaumwa na kichwa, kichwa kinakuwa kinakuuma. Alafu saa nyingine pia unachelewa, kama ulikuwa unataka kuwahi kazini unajikuta umechelewa kwa sababu tu ulikuwa unaangalia movies na nini. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya kuepuka sana. Sasa hivi ninafanya vitu ambavyo ni productive kwangu. Ninasema kabisa bora nikae hata YouTube niangalie vitu vya kujifunza, au nisome hata kitabu nijifunze kitu, au at least nilale nijue nimepumzika, kulikoni kupoteza muda kwa vitu ambavyo havinipi manufaa yoyote. Kwa hivyo ni vitu pia vya kuviacha na kuviepuka sana, ili mwili wako uwe productive kufanya vitu ambavyo vina maendeleo na wewe na vitakuingizia pesa na vitakupa amani. Kutembea na hela nyingi. Ili suala jamani ni zito. Ukitembea na hela nyingi unajikuta tu unatamani vitu na unaona hela si hivyo, ngoja tu nitoe kidogo ninunue, alafu chenji si inabaki. My dear, ukishatoa hela ndio imeenda hivyo. Epuka sana kutembea na hela nyingi. Ukiwa na hela nyingi inakupa kiburi, inakupa kwamba unajifanya unazo. Kwa hiyo kama una hela nyingi nyingine save, tembea na kidogo tu, ili ile tamaa ya kununua vitu unaona kwamba mimi sina hela, kwa siwezi kununua basi. Epuka sana kutembea na hela ambazo zitakupa ushawishi. Kutokujithamini. Elewa thamani yako, elewa uwezo wako, elewa nguvu yako na elewa kwamba wewe ni bora. Ijue thamani yako, usikubali kuyumbishwa, usikubali kukatishwa tamaa, usikubali kurudishwa nyuma, kuvunjwa moyo. Ukishajijua wewe ni nani na unajua thamani yako kutokea ndani, hata aje nani hawezi kukuyumbisha, hata aje na maoni gani. Kila mtu ana maoni yake, Kila mtu anajua, anakuona yeye anavyojua yeye, lakini wewe unajijua wewe mwenyewe ulivyo ndani, unavyojiona ndivyo ulivyo. Kwa hiyo hakikisha unajiamini, hakikisha unajithamini na unaelewa thamani yako. Natumaini utakuwa umependa video hii na umepata kitu cha kujifunza hapo, na kuomba tu usiache ku-subscribe katika channel hii, like video yangu na share na watu wengine wengi. Asante sana kwa kutazama. See you at my next video. Bye.